Leo nina furaha kubwa sana ya kuwaeleza jambo letu na kampeni yetu kubwa ambayo tunaizindua rasmi katika nchi kadhaa hapa Afrika Mashariki na ikiwemo Tanzania, itakayowasaidia na kuwaweka huru Watanzania wenzetu kuishi huru na kuwatua mizigo ya kifedha, ya kiafya, lakini pia itawapa fursa ya kujiunga na bima zetu za afya na bima zetu za maisha katika kuwatatulia matatizo mbalimbali. Mtakubaliana nami ya kwamba masuala ya bima ya afya yamekuwa yakionekana ni ya watu matajiri au watu wenye kipato fulani au watu walioajiriwa, lakini tunakuja mbele yenu kuwapa fursa kupitia kampeni hii yenye lengo la kuwafikia Watanzania wote wa vipato tofauti ambao wataweza kufikiwa na kampeni hii. Na tumetumia neno moja, neno la ishi huru, na neno la ishi huru limeweza kutafsiriwa kwa maana mbalimbali na watu mbalimbali, lakini sisi kama Jubilee tumeweza pia kulitafsiri neno hili la kuishi huru bila kuwa na mawazo ya nini ambacho kinaweza kikatokea pale ambapo utaugua au pale ambapo huna ada ya mtoto kwenda shule au wapi utaweza na kuongeza kuwekeza na kuongeza kipato chako siku hadi siku. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia regulator wetu Dr. Baghayo Saqware. Wameweka mazingira mazuri sana ya sisi kufanya kazi, na mtakumbuka ya kwamba siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliweza kusain bill, ile sheria ya kuelezea universal health coverage, bima ya afya kwa watu wote, ambayo pia ilitupa nafasi ya sisi kuwa creative au kuwa watu wenye maono na kutengeneza bidhaa mbalimbali ili kuweza kufikia watu wa chini. Unaweza ukafikiri kwamba tuna bima ambayo mtu anaweza kulipia shilingi 300 kwa siku, kwa mwezi. Ile ilitusaidia kufikiri hivyo ili tuweze kufikia mpaka mwananchi yule wa chini. Na haya yote ni kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo yamewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sisi private sector au taasisi za bima ya afya. Na tunawapongeza sana serikali kwa mazingira haya, na sisi tunawaahidi kuendelea kuwaunga mkono, kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania wenzetu.
Umuhimu wa bima hizi na kampeni hii ya Ishi Huru ni kutoa elimu na kuendeleza uelewa wa wananchi wa Tanzania kujua matumizi sahihi ya bima, kwa sababu kama alivyosema Dr. Harold hapa kwamba kuna ile dhana kwamba bima ni kwa ajili ya watu fulani, lakini bima ni kwa ajili ya wote, kwa sababu wote kwa mfano tunaugua, hakuna mkubwa wala mdogo. Kwa maana hiyo wote ni muhimu kujua na kuwa na uelewa kwamba bima inaweza kumkinga vipi wakati pale ametokea anaumwa lakini hana fedha, ina maana kashi mkononi. Kwa maana hiyo ataweza kuchukua kadi yake akaenda hospitali akatibiwa. Kwa maana hiyo tunataka kuweka uelewa mkubwa kabisa kwa Watanzania ili waweze kufanya kazi zao huku wakiwa wako huru kabisa, wanajua popote, wakati wowote, muda wowote, janga litakapotokea, basi ataenda hospitali, atatibiwa na kuweza kuendelea kufanya majukumu yake kama kawaida bila tatizo lolote. Au pale familia yake itakapopatwa na janga lolote, watakuja, watakimbilia kampuni ya bima, tutaweza kuwalipa madai yao stahiki na wakaendelea na shughuli zao kama kitu chochote hakijawahi kutokea. Hivyo tunawahakikishia kwanza kwamba Watanzania wataenda kuishi huru, na huu ni muda mwafaka kabisa kwa ajili ya kuwaweka, kwa sababu tunaona Tanzania inavyoendelea. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aendelee kukimbia na kufanya kazi zake na shughuli zake bila tatizo lolote. Kwa hiyo huu ni muda sahihi wa kuwaweka na kuwafanya Watanzania waishi huru.